Mtazamaji, shukran sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara Nyiroda Nyamai. Na tunaanza na mgomo wa madaktari ambapo viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza wameomba madaktari ambao kwa sasa wako kwenye mgomo kusitisha mgomo wao na kuruhusu mazungumzo baina yao na serikali katika juhudi za kusuluhisha matatizo yao. Wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei, viongozi hao wamesema kuwa inafaa madaktari hao kuyaheshimu maisha ya Wakenya wanaoteseka na kurejea kazini na kuwapa nafasi viongozi wao kufanya mazungumzo na serikali kama njia mojawapo ya kumaliza tofauti hizo. Adams Kipsanai, mbunge wa Keiyo Kaskazini, aliongeza kuwa masharti ambayo madaktari hao wametoa kwa serikali ni magumu mno ikizingatiwa kuwa hali ya sasa ya kiuchumi ni ghali.
Tafadhali turudi kwa negotiating table. Tusifanye wananchi wetu waumie. Tusifanye siasa na maisha ya wananchi. Mimi nataka niseme vile serikali inaendelea kuongea na sisi kama bunge tutachangia so that we can resolve medical strike na doctor strike crisis. Tunajua shida ni UHC, wale Universal Health Coverage interns, serikali imekubali watatafutia wa inaitwa stipend ama mshahara kidogo, na baada ya kupewa internship wakuwe absorbed kwa permanent and pensionable katika mahospitali zetu katika county.
Watoto wetu, nyinyi mnajua vizuri ya kwamba uchumi ya Kenya ilikuwa na changamoto. Ndipo sasa Mheshimiwa Rais na serikali ya Kenya Kwanza inajaribu kuimprove on the economy. Kwa hivyo tunawaomba nyinyi kwamba please don't erect unnecessary conditions to the government of Kenya. The people who are suffering are your brothers, your relatives, your mothers. Kindly find it in your hearts. Mutoke kwenye street na mrudi kwa hospitali ili watu wetu wapate matibabu na Kenya yetu iweze kwenda.